Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa siku ya leo kunako nyuga za kimichezo ni taarifa ambayo ina tajiri mpya kabisa kunako kikosi cha Young Africans, nyota kutokea pale maeneo ya Burundi, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba mabosi Yanga wataja kazi ya mtambo wa mabao. Mabosi Yanga wataja kazi ya mtambo wa mabao ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans. Je, ni kazi gani hiyo ameweza kupewa nyota wa klabu hiyo? Hapa namzungumzia Fiston Abdul Razaki. Niweze kusitu uweze kusonga na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na mshambuliaji huyo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Sasa unaambiwa ya kwamba uongozi wa Yanga umeweza kusema kuwa nyota wao mpya Fiston Abdul Razaki ambaye wamempachika jina la mtambo wa mabao amekuja kufanya kazi itakayowapa furaha wana Jangwani. Nyota huyo aliweza kutua Bongo kwa siku ya Januari 29 akitokea nchini Burundi, na aliweza kusaini dili la miezi 6 ambalo lina kipengele cha kuweza kuongeza mkataba kunako kikosi hicho cha Yanga Sport Club, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Anaungana na rafiki yake Saido Ntibazonkiza ambaye alianza kazi ndani ya Yanga akiwa ameweza kufunga mabao mawili kwenye ligi kuu bara. Ntibazonkiza ni raia wa Burundi na aliweza kujiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo akiwa kama mchezaji huru, na alikuwa anakipiga kwenye timu ya taifa ya Burundi, ambapo Yanga waliona uwezo wake kunako mechi ya kirafiki ambapo ulikuwa ni mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, na mchezo huo tuliweza kushuhudia Burundi akiibuka na ushindi wa bao 1-0, goli kwa kimiani na Saido Ntibazonkiza, ambapo hadi hivi sasa ameweza kuitumikia klabu ya Young Africans mechi tatu kunako michezo ya ligi ya Tanzania bara. Alianza kufunga bao lake la kwanza mbele ya Dodoma Jiji kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, na alifunga bao la pili mbele ya Tanzania Prisons uwanja wa Nelson Mandela. Ofisa uhamasishaji ndani ya kikosi cha Young Africans Antonio Nugaz amesema kuwa kazi yake ni kuwapa furaha wanajangwani na kutuma salamu kwa wapinzani wao. Nikinukuu, alisema kwamba amekuja ndani ya Yanga kufanya kazi ya kuwapa furaha mashabiki wa Yanga ambao kwa sasa ni muda wao wa kutamba na kufurahi. Malengo yetu ni kuona kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na lile kombe la shirikisho. Tumeanza na lile la Mapinduzi, hivyo kuna mengine yanakuja zaidi, hivyo kuna mengine yanakuja zaidi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Antonio Nugaz akiwaambia mashabiki watambe, na kuna mengi yanakuja kunako klabu hiyo ya Young Africans, ambapo walianza na kombe la Mapinduzi na sasa hivi wanahamia kunako kombe la ligi pamoja na lile kombe la shirikisho. Hapo nazungumzia yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Nyota huyo amesema kuwa anafurahi kuwa ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo matumaini yake ni kufanya vizuri na kuweza kutimiza kile ambacho mashabiki wanahitaji kunako cha Da Young Africans. Tukiendelea kusalia kunako klabu hiyo ya Yanga na taarifa ambapo kocha wa klabu ya Yanga Cedric Kaze aliweza kusisitiza kwamba mchezaji huyo ni miongoni mwa mastaa ambao anawaamini, ndio maana akawasainisha kwenye dirisha dogo. Na nyota huyo aliweza kutua nchini tarehe 29 ya mwezi huu na aliweza kusajiliwa kunako dirisha hili dogo la usajili, ambapo ujio wa mchezaji huyo unamaanisha kwamba Yanga itakuwa na wachezaji wawili raia wa Burundi, ambapo mwingine ni Saido Ntibazonkiza almaarufu kama Antibiotic, ambaye ameleta mabadiliko makubwa ya kiuchezaji ndani ya timu hiyo, haswa kutokana na umahiri wake wa kupiga faulo na kukusanya kijiji. Cedric Kaze pia ni raia wa Burundi sambamba na kocha wa makipa, hapa namzungumzia Vladimir Ninyo Nkuru, ambapo mshambuliaji huyo aliwahi kucheza Algeria na Misri na aliweza kukamilisha taratibu za uhamiaji kabla ya kutoka nje eneo la abiria wanaosafiri na kupokelewa na viongozi na wadau wa Yanga kwa bashasha zote, ingawa hakuvunja rekodi ya mastaa waliomtangulia kama hapa namzungumzia Carlos Carlos, kiungo huyo klabu ya Young Africans, Saido Ntibazonkiza nyota huyo kutokea pale Burundi, Yacouba Songne, Michael Sarpong na nyota wengine ambao waliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, ambapo kwa upande wa Yanga waliweza kuongoza mapokezi ya mchezaji huyo wa zamani wa timu ya JS Kabylie ya pale nchini Algeria. Ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, ambaye alikuwa akitamba kwamba Fiston ni jembe kweli kweli na ataongoza dhamani kubwa kuchezaji kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga kuanzia mwezi ujao mzunguko wa pili utakapoanza. Cedric Kaze kwa upande wake mwenyewe aliweza kuambia chombo kimoja cha habari hapa nchini kwamba mchezaji huyo ni mashine na naamini mseto uliopo Yanga kwa sasa utawasaidia kufikia mafanikio na muda walionao kuelekea kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili dhidi ya Mbeya City. Na kwa upande mwingine Amissi Tambwe aliweza kumzungumzia Fiston, ambapo kipenzi cha mashabiki wa Yanga Amissi Tambwe ameweza kutabiri makubwa kwa Fiston akisema kwamba mabeki wa ligi kuu bara wajipange kutokana na ukali wake zaidi akitokea pembeni upande wa kushoto, hivyo akicheza na Saido Ntibazonkiza safu hiyo itakuwa ngumu kuzuilika. Amissi Tambwe ambaye kwa sasa anacheza Polisi ya Djibouti alisema kwamba Saido ndiye aliyebeba ramani ya ubingwa wa klabu hiyo na ujio wa Fiston ni kumsaidia majukumu ya kupeleka mipira mbele na pasi zake za kutokea upande wa kishoto. Tambwe alimwelezea Fiston kwamba anaweza akacheza kama namba 9 na akafunga, lakini sio mtaalam sana kama anavyofanya akitokea pembeni upande wa kushoto ambako Saido itakuwa ni rahisi kupokea mipira ya kufunga. Hayo aliweza kuyaongea Amissi Tambwe, nyota huyo wa zamani wa klabu ya Da Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa utaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitaweza kupita na comment yako bila hiana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.